If you see me, I am in somewhere, it is because I managed to qualify in those areas.
Ko ngamun kiasir en komoswek choton.
Tuko pamoja?
Yes.
Sichukui mzaha ndoto yeyote.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
So wakati Mungu aliniambia, akaniambia, my son, anytime ukienda madhabahu, iwe ni kanisa yako ama siwe kanisa yako, enda toa sadaka.
Kasar age tugul Kasar tugul ke kanisa kere kanisa.
Usifanye vita bila kutoa sadaka.
Matia luket age tugul komekoite kokochinet.
Are you getting me?
Yes.
Check very well. If you see people that are not winning battle in this world,
Cheken biik choton chemoterteri luket en ng'wenduni.
They are not givers.
Ko bichoton komokoito.
Are you getting me?
Yes.
They are praisers but not givers.
Biik kityo choton chemuche kote Jehova lakini mokoito.
Tuko pamoja?
Yes.
They are praisers but not what? Givers.
Yes. Yote Jehova lakini mokoito.
The book of Judges, chapter number 1, verses 20. Let me show you. 19, verses 19. 20, 19.
Kitabutab Kirwoik.
Wait, chapter number 1, verses 19, please.
Kitabutab Kirwoik chapter 19.
Let me show you something. Let's read together. So the Lord was with what?
Judah.
With Judah. And they drove out mountaineers. But they could not drive out inhabitants of lowland, because they had a chariot of iron. Put another version. Let's read together. The Lord was with the people of Judah, and they took possession of where? Of the hill country.
Yes.
The Lord was with them. They took possession of the hill country. But they failed to drive out the people living in the plain, who had a hard what?
Iron chariots.
Iron what?
Chariots.
Sikiza, people of God. These people, sikiza, kuna watu wanaweza wako na Mungu.
Bibi kimuche mangotinye Jehova.
Weka Kiswahili, weka Kiswahili, weka Kiswahili. Weka Kiswahili. Bwana alikuwa pamoja na Yuda.
Kimi Jehova koboto Juda.
Ukiwa na Mungu, si utashinda vita?
Yon imi Jehova.
Na kwa nini hawakushinda maadui?
Kile asimaterter.
Bwana alikuwa pamoja na Yuda.
Yes.
Naye akawafukuza watu waliokaa katika nchi ya milimani. Asiweze kuwafukuza hao walio katika ile bonde, kwa kuwa wao walikuwa na magari ya nini?
Ya chuma.
We una gari ya chuma nani?
Menya gari Hey.
Sikiza very well. Sikiza.
Yes.
Walikuwa na magari ya nini?
Chuma.
Kumaanisha kuwa na Mungu na kuwa na chuma ya kutoa kwa madhabahu, kuna maadui huwezi kufukuza.
Kobor kole yon imi Jehova ak chuma yote Yes, komorikyin bunik.
Kuna maadui hautaweza kufanya nini? Kuwafukuza.
Miten bunik chememuche iwon.
Utaweza kuwa na Mungu. Ukisema Mungu atafungua milango yako na afungue milango.
Imuch itinye Jehova ibore Ile Jehova koyat kurgotik komuche koyat kurgotik.
Lakini
Lakini
kuna mawachawi hawezi sikia maombi hata ya kufunga na kuomba peke yake.
miten bonik chemamuch Akot nebo karkutab ak sait inegen.
Inahitaji nini? Chuma. Sema chuma.
Chuma.
Are you getting me?
Yes.
Check very well.
Cheken komie.
The children of Israel waliweza kufukuza watu maadui wengine.
Lagokab Israel
Wenye walifukuzwa na watoto wa Israeli walikuwa hawana chuma, lakini wenye walikuwa na machuma
Lakini icheket chekitinye chuma
hawakufanya nini? Hawakufukuzwa, na Mungu alikuwa pamoja na wao.
Ako kimiten Jehova koboto icheket. Hey.
Mi bonik chelelen ine nyo sikeker.
Kuna wachawi wanasema njoo ndio tuone.
Ngot komang'et katit en inye ra komeya komang'et betut age.
Wanasema nisipokukata shingo, sitakukata siku Yes.
Are you getting me? Tuko pamoja? Ukisikia mtu mwenye anasema kwamba utanifanyia nini, he knows something that you don't know.
Ina ingen chichoto kit nemengen.
Nasikiza very well.
Kas komie.
Ukipigana na mtu vita na usikie mtu akwambie nini, nichukue kwenye unaenda.
Ne imutan ile imutan.
Ako na machuma.
Ina le tinye chuma.
Ako na nini?
Machuma.
Ako na chuma.
Ina le tinye chuma. Chicho.
Usikuje ukasema kwamba damu ya Yesu atakumaliza. Hapana.
Korotikab Jesu,
I'm telling you, atakufukuza na damu ya Yesu.
Amwaun woni na korotikab Jesu. Hey.
Can I help you?
Yes, sir.
If you want to know life is a spiritual, utafukuzwa na damu ya Yesu. Nikwambie, kuna watu mtu analala kwa kitanda usiku
Miten chito nemuche korue en kitanda kemo.
na unafinywa.
Ak kechilin.
Hata una sauti unasema kwamba Jesus, Jesus.
Mebore Jesu, Jesu.
And then unakuta wachawi wanakufinyia chini na Yesu wako hakusaidii.
Inyoru bonik kochilchin ng'weny. Ako motoretin Jesu neng'ung.
Ni kwa nini?
Amune ne?
Hautoi kitu kwa wapi?
Mekoite kiy kapkisab Jehova. Tichasa.
Hautoi kitu.
Mecheru kiy. Haya.
Ngele kimoe biik chereiseni kosapoten boisietab Jehova ikoitoi siling 50 ile sirwan 50 David.
Ikisemekana kusaidia kazi ya Mungu, anasema niandikie 50 dem.
Sir 50 Lois.
Lois niandikie 50.
Ile kaikai asir 500.
Unasema heri nijiandikishe 500.
Ako ngot isirgei kora komekoitoi.
Na ukijiandikisha tena hautoi.
Kotai kedeleten in the list.
Mpaka udeletiwe kwa list.
I'm telling you.
Tisa.
Ndio unakuta kwamba unafinywa, uko na kifua kikuu, uko na problem.
Noton itinye amitege itinye kaimutik chechang. Kichilchilin kemo.
I'm telling you, uko na asthma. Can I tell you something?
Itinye asthma.
In 2003, 2000, not 2003, 1998.
En kenyitab 1998
Nilikuwa nafanya kazi Sotik.
kiyoe kasit en Sotik.
Nilikuwa nimeanza kudevelop asthma.
Ako kiakonam koiman asthma. Konam asthma.
Are you getting me?
Yes.
Niligundua asthma ilikuja kwa sababu nilikuwa nafinyiwa chini.
Kiakuy asthma. Ale kiamon miondab asthma amun kitam kechilcho ng'weny.
Sikiza, there was a day saa 11:30.
Ki saa 11:30.
It was very terrible for me.
Kikorom betunoton en ane.
Nikakuta kuna mtu amekuja akafinyilia chini kabisa. Nikajaribu kusema Jesus, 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 Jesus.
Akas mi chi nyochilcho ng'weny. Kiawach ale Jeiso, Jeiso.
Sikiza, people of God. I say Jesus and then nikakuta kwamba nimeamka. Hey!
Kiamwa ale Jeiso tor achi.
Nilisema sitalala tena.
Ak ale marue.
Nikaenda.
Awe.
In those days nikaanza kudevelop asthmatic.
Kasarwek choton anam koiman teket anyoru miondab asthma.
Asthmatic, naenda wapi? Naenda wapi?
Awe sipitali ro.
Are you getting me? Naenda wapi?
Awe sipitali.
Natungwa sindano haitiishi.
Keruton mobek.
Kumbe zile wachawi ndio walifinya kifua sana.
Aka kobonik kitam kobwone nyokochilon.